Kila ambacho nilikusudia kuanza nacho ni kile nilichomaliza nacho juu ya mawaqif za ndugu zetu ambazo zinatatiza, na nitaomba hiyo sauti mnayo kidogo dakika tatu, sikilize mahali shahid hapo, malize nayo, kisha Sheikh achukue fursa yake, nafasi yake. Ama na sijui kama iko karibu. Naam, karibu karibu, tusikilize alafu tuanze nayo insha Allah.
Katika mambo ambayo sheria imehimiza ni kuwatembelea wagonjwa, kuzuru makaburi, hasa ya aqarib, ndugu zako wa karibu, bila kufunga safari, kwenda kuzuru makaburi, kuwatembelea wagonjwa, kadhalika tashmitu al-atis, ifsha'u salam na mengineyo ambayo yametajwa katika hadithi, ambayo ni katika makarimul akhlaq, bali katika mambo ambayo ndani yake kuna fadhail, na watu watakiwa wahimizwe, kwa sababu mtu anaweza akakaa miaka makaburi pengine ya jamaa zake wako hapo, haja kwenda kuzuru, wa huwa min ahli sunna, yani katika ahli sunna, miaka ikapita. Sasa si jambo la sawa, utakiwa uwatembelee wale watu wako, usisubiri mfungo tatu kama wanavyofanya baadhi ya watu, au kasubiri mfungo sita kama wanavyosubiri watu masufi na watu wa bid'a. La, ukipata wasaa kawatembelee jamaa zako, waombee dua kwa ghaib, na pia unapokuwa umewazuru kuna fawaid kama anavyotaja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na kadhalika kuwatembelea wagonjwa mahospitalini au majumbani, katika mambo ambayo yamehimizwa na watu watakiwa wayahimize. Sasa suala la kwamba tuunde kikundi cha kuzuru makaburi, tuunde kikundi maalumu hicho kazi yake ni kuzuru makaburi, hili jambo asli ni sunna, lakini huu mtindo huu wa kuunda vikundi hauko. Asli ya kuwatembelea wagonjwa ni jambo limehimizwa, ni sunna katika makarimu al-akhlaq, bali katika fadhail, kuna ujira mkubwa. Lakini watu wakaunda vikundi kwa ajili ya hili, halina asli katika dini. Kuna kikundi chetu, kikundi hicho cha la, ikawa ni utaratibu umewekwa, kuna mwenyekiti, kuna katibu, kuna mweka hazina, kwamba hivi vikundi maalum. Ni jambo halina asli. Kwa hiyo watu lazima li jambo walitazame, na watu kuhimizwa pia kuwasaidia wagonjwa. Wengine wagonjwa katika hali mbaya, wanahitaji mtu akasimama akatoa ufafanuzi, akaelezea kheri ya kuwasaidia, akafanya targhib, ni jambo la kheri. Au kuwalisha maskini, kuwalisha mayatima, mtu akasimama msikitini akaelezea fadhila ya jambo hili, akawahimiza Waislamu wafanye, ni jambo la kheri. Amrun min al-umuri al-khairiyya, katika mambo ya kheri ambayo Waislamu watakiwa wayapatilize. Lakini sasa kuweka mitindo na taratibu fulani hivi kama vile ndio sheria, hili jambo haliko katika dini, na bid'a huwa mara nyingi zinaanzia katika njia hizo. Ukisoma maelezo ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala katika kitabu kile Ar-Radd ala Ash-Shadhili, katika zile auradi, mashaallah, ametaja taasili ya kiilmu katika masala ya vyanzo hivi vya bid'a katika nyiradi na mambo kama hayo. Ni vizuri talibu ilmu akasoma vitabu kama hivi, anakuwa anaweza kupambanukiwa kwamba bid'a ya jadi yaingia ingia vipi. Alhasil kwamba ni jambo kwa kuliwekea utaratibu huo wa vikundi, ikawa ni vikundi vimekaa katika mfumo fulani hivi, ni jambo ambalo halina asili. Lakini tunaweza kuhimizana leo, bwana, hebu twendeni jamani hospitali mara moja, tukaangalie wagonjwa, tukasafishe, tukasaidie. Ukienda pale ukasaidia, ukafanya sawa, ukatoka watu wawili, twendeni tukazuru makaburi, sawa. Lakini kuufanya kama ndio utaratibu uliowekwa, hili jambo halipo. Ki utaratibu maalum, hili jambo halipo. Wallahu a'lam. Kama kuna dalili za kisheria tutaonyesha kwamba hizi hapa, basi tutarudi tutafuta dalili.
Hiyo ni sauti ya nani? Ya nani? Sheikh Abdul Fadhl. Tumemsikia vizuri. Bila shaka kila mwanafunzi ameelewa. Na ndio maana sisi mambo yetu yako wazi, alhamdulillah. Jambo la kuunda kikundi kwa ajili ya kuwatembelea wagonjwa halina asili katika sheria. Nani maneno hayo? Nani? Abdulaziz. Ya nani? Nani kasema hivi? Abdul Fadhl. Sheikh Abdul Fadhl Qasim, Abdul Qasim. Kwamba jambo la kuwazuru wagonjwa halina asili, si ndio? Mwisho kamalizia, watu watakiwa walitazame jambo hili. Kina nani kwanza? Kina nani walitazame jambo hili? Kama sio wewe shekhe, ulitazame jambo hili linapotafuna umma na kuleta mtafaruku katika sunna na safu.
Watu wanatakiwa walitazame kina nani. Sasa mimi nilisema hapa kuna maswali mengi, nimeandaa maswali takriban kama 10 ya haraka haraka, yani nimetafakari haraka haraka tena wakati ninakuja hivi kwake yeye Abul Fadhl. Yesu kasema kuunda kikundi hakufai. Swali langu la kwanza kwake yeye, kwa nini hujataja jina la kikundi hicho kilichoundwa? Kwani hakijui? Na si yuko Tanzania hii, Bongo hii, na Sheikh anafanya buhuthi, anafanya utafiti, anajua waqi zinazojiri katika saha ya da'wa. Hajui kama kuna kikundi cha JAI ndio kinafanya kazi hiyo. Kwani hujataja jina? Swali la pili, ikiwa amesema kwamba jambo la kuunda kikundi kwa ajili ya kuwazuru wagonjwa halifai, kwa nini hakumnasiha misimamu aliyesema linafaa? Si ndugu yake katika dawa, tena jirani yake, hata katika maisha. Huyu ni mdugu wa Tanga, huyu ni Msambaa wa Lushoto, jirani wote Tanga, ni jirani, ni mtu na ami yake au mtu na mtoto wa ami, si ndio? Na wako safu moja katika safu, katika dawa wanashirikiana. Kwa nini hakumnasihi na yeye anasema kwamba kuanzisha kikundi hakufai, hakuna asili katika sheria? Swali la pili hilo. Sasa ima atajibu yeye au atanyamaza, lakini werevu atabaini kupitia haya maswali yaliyomo au yaliyoko nyuma ya pazia ya jambo lako. Swali langu la tatu, kwa nini msimamo huu msimamo au msimamo huu alionao ya kwamba kikundi hakifai, tunaelewana, na kuanzisha kikundi hakufai, msimamo huu alionao, alafu wakati wa maisha yakaendelea hivi hivi, na wale waliokitetea wapo na wanashirikiana. Swali kwako Abul Fadhli, hiyo ndo manhaji ya Sheikh Rabia hii? Maka sasa manhaji ya Sheikh Rabia, Sheikh Ubayd, Allah marehemu na wengineo, hivi hiyo kweli ndo manhaji ya Sheikh Rabia? Jambo ni munkar, ni mukhalafa, ni bid'a, watu wanalizua, unapita pita tu juu juu, maisha yanakwenda hivyo. Hiyo ndo manhaji ya Sheikh Rabii na Sheikh Ubaid, Allah warehemu, na wengineo katika aima, Sheikh Muhammad Aman al-Jami, Ahmad bin Yahya an-Najmi na wengineo, Al-Sheikh Al-Albani, Al-Sheikh Ibn Baz, Ibn Uthaymeen, Al-Sheikh Muqbil. Hiyo ndo manhaji yao. Swali la ngapi hilo? La tatu. Swali la nne, ikiwa haifai kuanzisha kikundi kwa ajili ya kuwazuru wagonjwa, maanake amesema wazi halina asili, halifai, watu wanatakiwa walitazame. Sisi tulishatazama kabla tu, yeye amelitazama ula, na sauti yetu ya kutahadharisha juu ya JAI ilitoka kabla ya sauti zake. Haya, na kariri tena, kwa mtu ambaye ameanzisha kikundi hakina asili katika sheria, kwa nini utoe tazkia nzito ukamwagia matazkia makubwa na kumsafisha kwamba ni ndugu katika safu, amenyooka kadha, amesoma muda mrefu, amekuwa kadha, kama ulivyosikia tazkia alitoka kwa misimamo nyingi ndefu, durar za ajabu kabisa. Kwa nini utoe tazkia nzito kwa mtu aliyeanzisha kitu ambacho unajua hakina asili, kabla ya nasaha na kabla ya kumrekebisha na kabla hajataraja? Haifai kuanzisha kikundi, si ndio? Amesimama alipomuuliza Daktari Sheikh Arafati, Sheikh Arafati alijibu hivi, la ara mania fi dhalik, sioni ubaya, si ndio? Narudi kwako wewe Abul Fadhl Qasim Mafuta Qasim, je, unaafikiana na jibu la Dr. Arafati? Maka Arafati alisema hakuna jibu, hakuna ubaya, si ndio? Wewe unasema hakifai, si ndio? Sasa je, anaafikiana na jibu la Sheikh Arafat? Hapo hapo swali la sita, je, unadhani Sheikh Arafat alipatia? Maana kila haki wahid la yatajazza, haki ni moja, haiwezi kawa kwa aliyesema hakifai na kwa aliyesema kinafaa. Swali la nane, unasemaje au ni kwa nini Dr. Arafat alipatia alikosea? Ukisema alipatia, tueleze wajibu wa kupatia kwake, na ukisema alikosea, tunakuuliza ni kwa nini alikosea. Sasa ima ulisema alikuwa hajui, au sema alikuwa anajua lakini Hamisi Mama alimbemenda kama tulivyosema sisi, hakuelewa waqi na uhalisia wa jambo. Kwa je, Arafat alipatia au alikosea? Na kama alipatia ni kwa nini, au ni wajibu upi wa kupatia?
Wakati amekhtalafiana na wewe? Na kama alikosea, ni kwa nini alikosea? Niko swali la nane kwa Abul Fadhl. Swali langu la nane, yeye anasema kuanzisha kikundi ambacho hakina asili, jambo hilo halifai. Ameweka wazi kikundi kwa ajili ya kuwazuru wagonjwa, jambo hilo halifai, halina asili, watu walitazame. Aya, swali langu la nane, unasemaje kuhusiana na Akidu na Shafi waliolitazama na wakaitahadharisha JAI? Walipatia, walikosea? Msimjibie, acheni ajibu yeye. Na kama hatajibu akinyamaza, maanake ndo kanuni walioiweka kwamba tunyamaze tusiwajibu hao, kumbe ndo wanazidi kuumbuka na kuaibika. Huwezi ukanyamaza, sema ambako unatakiwa idifai, uifanyie difai haki na uibainishe. Swali langu la ngapi hilo? Je, Akidu na Shafi walipatia kutahadharisha JAI au walikosea? Swali la tisa, baada ya hapo wewe na Khamisi Imamu mmepita mapito gani ya kukaa meza moja na kuendelea na dawa? Haifai JAI, yafaa JAI. Mmekaa meza moja, dawa inaendelea. Kama sio, pengine tuwadhanie ni kanuni ile ya kiikhwani, linajtamia fima ittafaqna alayhi wa ya'dhura ba'duna ba'dan fima ikhtalafna fihi. Naam, kanuni ya kiikhwani ndio wakusanya, wa illa kanuni ile ya kimagharibi na ya kihalabi tuliyoitaja jana. Kanuni ya kihalabi nimesahau kuja na kitabu cha Sheikh Ubaid al-Jabiri, akiradi ile kanuni, aliulizwa juu ya kanuni hii. Miongoni mwa kanuni walizoziweka ni kwamba idha ikhtalafna fi shakhsin anta tara annahu sunni wa ana ara annahu mubtadi' la yahumuna dhalik, ay la naj'al ikhtilafana fi shakhsin ikhtilafana fi ma bainana. Kanuni twavutia ovu mbovu ameiradi Sheikh Ubaid al-Jabiri, na pengine mwisho wa mhadhara ikitoka tena maktaba kuchukua kitabu hicho insha Allah kariban. Hiyo ni kanuni ya Kimagharibi, ni kanuni ya Kihalabi na wengineo, kwamba tukitofautiana kwa mtu, wewe unaona Islamic Foundation ni mahisbi, mimi naona ni watu wa sunna, haituhusu mimi na wewe, sisi watu wa sunna, sisi tuendelee na maisha yetu na kushirikiana. Ndo kanuni walionayo Khamisi Imam na Abul Fadhl. Huyu anaona kikundi hakifai, huyu anaona kinafaa, lakini wanaendelea katika kanuni hiyo na dawa na wanashirikiana. Huu ni mukhalafa, hatuwezi kunyamazia. Ni mukhalafa, hatuwezi kunyamaza. Na ndio maana anaona kikundi hakifai, lakini kimya. Hata waliokiradi kimya. Hata kama tumekiradi kwa dhulma, basi tetea kwamba yafaa kikundi hicho kiwepo. Hawa wamekionea, wamekidhulumu, kama alivyosema mwenzio Khamisi Imam. Swali langu la mwisho la 10 kwa Abul Fadhl, je, wanafunzi wenu wachukue msimamo upi kuhusu JAI wako au wa brother yako, mtoto wa ami yako Hamisi Imam au mtoto wa Ibn Am, wanajua wenyewe. Yani msimamo ni wa Abul Fadhl kwamba hakifai kikundi, au ni wa Khamisi Imam kwamba kinafaa, wakisaidie au wajitenge nacho? Je, wanafunzi wenu wachukue msimamo upi juu ya JAI? Maana mna wanafunzi na wengine maduati wako vituo mbalimbali, wako huko Dodoma, Tabora, Mwanza, Kigoma, Morogoro. Hapa wapo wanafunzi wao, wapo wengine sio wanasoma kwenye mitandao, sio inawezekana wapo, sijui kuna mwanafunzi wao, Allahu a'lam, sifuatilie habari zao. Almuhimu, wanafunzi wao hao wachukua msimamo upi? Na hao vinyangarika waliosimama kutangaza misimamo yao, sisi wamewasema mashehe zetu, huyu naye. Maswali yangu 10 kwa Abul Fadhl nayarudia haraka haraka. Swali la kwanza, umesema kuanzisha kikundi cha kuwadhuru wagonjwa hakifai. Kwa nini hujakitaja jina? Ulimi una nini? Au kapigwa ganzi? Maana kuna sindano ya ganzi, mtu akipigwa daktari anaanza kumwangalia kwenye ulimi, unaanza kunasa, mara haongei, mara anakata kauli, ndo anafanya operation. Ulimi kwa nini una ganzi? Ulimi wako una ganzi. Kwa nini hujakitaja Abul Fadhl? Kikundi hicho ni kipi? Swali langu la pili, kwa nini hukumnasihi ndugu yako Hamisi Imamu aliyesema kinafaa? Swali langu la tatu, msimamo huu angekuwa nao Sheikh Rabi, Sheikh Al-Ubaid, Sheikh Al-Albani, Sheikh Al-Muqbil na wengineo, je, wangepita mapito hayo uliyopita wewe, na hiyo ndo manhaji yao?
Swali langu la nne, kwa nini utoe tazkia ya kumsifia aliyesifia na aliyeunga mkono kikundi hicho na kusema kisife? Jai ikifa kutakuwa na kadha, mwataka JAI ife?
Kwa sababu mkisema tuitahadharishe JAI, maanake haifai, maanake ife isiwepo. Je, maiti ambao wanakufa kule hospitalini ambao hawana wenyewe au wameshindwa madeni wazikwe na nani? JAI wamepigania mpaka wamepewa hiyo fursa ya kuwazika. Nyinyi mnasema hawa JAI wafe, wakishakufa hawa maiti watazikwa na nani? Au mnaridhia wakazikwe kwa njia isiyokuwa ya Kiislamu?
Watu kuhimizwa pia kuwasaidia wagonjwa, wengine wagonjwa katika hali mbaya wanahitaji. Mtu akasimama akatoa ufafanuzi, akaelezea kheri ya kuwasaidia, akafanya targhib, ni jambo la kheri. Au kuwalisha maskini, kuwalisha mayatima, mtu akasimama msikiti akaelezea fadhila ya jambo hili, akawahimiza Waislamu wafanye, ni jambo la kheri. Amrun min al-umuri al-khairiyya, katika mambo ya kheri ambayo Waislamu watakiwa wayapatilize. Lakini sasa kuweka mitindo na taratibu fulani hivi kama vile ndio sheria, hili jambo haliko katika dini, na bid'a huwa mara nyingi zinaanzia katika njia hizo. Ukisoma maelezo ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala katika kitabu kile Ar-Radd ala Ash-Shadhili, katika zile auradi, mashaallah, ametaja taasili ya kiilmu katika masala ya vyanzo hivi vya bid'a katika nyiradi na mambo kama haya. Ni vizuri talibu ilmu akasoma vitabu kama hivi, anakuwa anaweza kupambanukiwa kwamba bid'a ya jadi yaingia ingia vipi. Alhasili kwamba ni jambo kwa kuliwekea utaratibu huo wa vikundi, ikawa ni vikundi vimekaa katika mfumo fulani hivi, ni jambo ambalo halina asili. Lakini tunaweza kuhimizana leo, bwana, hebu twendeni jamani hospitali mara moja, tukaangalie wagonjwa, tukasafishe, tukasaidie. Ukienda pale mkasaidia, ukafanya sawa, ukatoka watu wawili, twende tukazuru makaburi, sawa. Lakini kuufanya kama ndio utaratibu uliowekwa, ni jambo halipo. Ki utaratibu maalum, ni jambo halipo. Wallahu a'lam. Kama kuna dalili za kisheria tutaonyesha kwamba hizi hapa, basi tutarudi tutafuta dalili.
Nyinyi mnasema hawa JAI wafe, wakishakufa hawa maiti watazikwa na nani? Au mnaridhia wakazikwe kwa njia isiyokuwa ya Kiislamu?
Alhasili kwamba ni jambo kwa kuliwekea utaratibu huo wa vikundi, ikawa ni vikundi vimekaa katika mfumo fulani hivi, ni jambo ambalo halina asili.
Mbona mshangaje mnakoroga watu nyinyi? Yaani wewe unasema hakitaki kuwepo kife, yeye anasema kiwepo kisife. Je, unaafikiana na jibu la Sheikh Arafat? Swali langu la ngapi hilo? La tano. Alisema la aramana fi dhalik. Je, unaafikiana na Dr. Arafat ya kwamba hakuna ubaya au unapingana naye? Swali langu la saba ni kwa nini Sheikh Arafat awe hivyo? Kapatia au kakosea? Kama kapatia, lete waji wa kupatia, kwa sababu kakhalifu mawkifu yako. Na kama amekosea, ni kwa nini kakosea? Swali langu la nane, unasemaje kuhusiana na Akidu na Shafi waliosema kikundi cha JAI hakifai na wakatahadharisha, na hadithi aliyoisoma mimi niliisoma katika muhadhara wetu wa mwanzo hapa, tukataja hadithi ile iliyotaja haqqul muslimi ala almuslimi sit, tukazitaja, lakini tukasema hakuna dalili ya kuanzisha kikundi kwa ajili ya kutekeleza hizi haki za Muislamu. Dalili ya kuanzisha kikundi cha kuwazuru wagonjwa, dalili ya kuanzisha kikundi kwa ajili ya kusindikiza jeneza au kuitikia salamu au mfano wake na kadha wa kadha, hakuna dalili. Tuliisoma hadithi hii na yeye kaisoma au kaitaja au kaielezea.
Na kadhalika kuwatembelea wagonjwa mahospitalini au majumbani, katika mambo ambayo yamehimizwa na watu watakiwa wayahimize. Sasa suala la kwamba tuunde kikundi cha kuzuru makaburi, tuunde kikundi maalumu hicho kazi yake ni kuzuru makaburi, hili jambo asli ni sunna, lakini huu mtindo huu wa kuunda vikundi hauko.
Baada ya hapo tumeuliza swali lingine, je, sisi tuliotahadharisha tulipatia au tulikosea? Na kama tulipatia unasemaje? Yafaa kuunga mkono au kula huyu? Nakuuliza picha, yafaa kuunga mkono au kunyamaza? Akinyamaza hajakutatiza, atakutatiza, utaonekana mara moja hapo unakimbia huku elewa, Sielewa Abul Fadhl msimamo wake ni upi? Utatatizika, utatatizika ticha. Uongo. Kwani muulize maswali yake? Naam, swali langu lingine nimeuliza, je, baada ya hapo yeye na Hamisi Imamu wanakaaje meza moja? Kwa kanuni ipi inawakusanya? Kwa sababu ni mlango wa jarh na taadil. Na Sheikh Ubaid ameeleza wakati anaradi hii kanuni, akishajeruhiwa mtu, alikuwa akijeruhiwa mtu kwa kuingia katika bid'a, kwa kuzua, kwa kuwa ni munharifu, watu wakhtilafiani juu yake, isipokuwa watu wenye kuitaka haki watafata kauli ambayo ni sahihi. Na hii ni kwa sababu aljarhu almufassar muqaddamun ala alta'dil almujmal. Hata kama walikuwa wanaona nafaa, kajeruhiwa kwa jarhu ambayo iko wazi, kwa mukhalafa unaoelezeka uko wazi, huwezi ukaleta taadilati zako kwamba alikuwa kadha, tumesoma wote miaka mingi, ana vyeti vingi, amefanya buhuthi. Bahthi gani kaifanya akashindwa kujua kitu ambacho hakina asili akifanya? Bahthi gani?
Kwa sababu mkisema tuitahadharishe, je, maanake haifai, maanake ife isiwepo.
Kasoma nini Hamisi Imamu? Kasoma nini? Hapo mwingine tueleze, Shaka aliuliza, tuambizane wakati mwingine, ukisema ni daktari wa nini? Swali langu la mwisho kwake, je, wanafunzi wenu wachukue msimamo gani? Alafu kwa Hamisi Imamu na maswali. Swali la kwanza, je, ulisikia jawabu la kaka yako Abul Fadhl?
Alhasil kwamba ni jambo kwa kuliwekea utaratibu huo wa vikundi, ikawa ni vikundi vimekaa katika mfumo fulani hivi, ni jambo ambalo halina asili. Lakini tunaweza kuhimizana leo, bwana, hebu twendeni jamani hospitali mara moja, tukaangalie wagonjwa, tukasafishe, tukasaidie. Tukienda pale mkasaidia, mkafanya sawa, tukatoka watu wawili, twende tukazuru makaburi, sawa. Lakini kuufanya kama ndio utaratibu uliowekwa, ni jambo halipo. Ki utaratibu maalum, ni jambo halipo. Wallahu a'lam. Kama kuna dalili za kisheria tutaonyesha kwamba hizi hapa, basi tutarudi tutapata dalili.
Maana inawezekana hajawahi kulisikia. Kama hajawahi kulisikia watu wamtumie kwamba haifai kuanzisha kikundi cha kuwazuru wagonjwa. Hamisi Imamu, jawabu la kakako ulilisikiliza au umelisikia au limekufikia? Swali langu la pili, je, umemfanyia mukatwa kama wakidu na Shafi? Sikasema haifai, na sisi tulisema haifai. Au ibn ammi na banu a'mam. Naam, tuelezane, tuambizane. Allah musta'an. Bila shaka hajamfanyia mukatwa, jambo liko wazi. Swali langu la tatu, je, ametahadharisha alanan? Abul Fadhl kaongea na sauti imeruka na zimeenea, si ndio? Aliuliza kwa Sheikh Arafat, hal yajuzu at-tahdhiru minha alanan fi wasail al-i'lam? Je, yafaa ukitahadharisha kikundi hicho wazi wazi kwenye vyombo vya matangazo, vyombo vya habari kama hivi vikaenea? Je, yafaa? Namuuliza, brother yako katangaza waziwazi au alisema chumbani au mkiwa wawili? Wewe unasemaje? Alanan. Kama katangaza alanan, je, mnaafikiana? Na kama mnaafikiana na unaona maukufu yake ni sawa, swali langu lingine la tano ni kwa nini ulipeleka swali hili Saudia wakati brother yako hapa anafatwa? Bros anafatwa hapo? Hata tuwaite majina hayo, maana wanatuchanganya na wavurugaji. Hatuelewi wanachotaka ni kitu gani. Hizi vurugu ndio maana ndugu yetu Ala Kusoloka alisema hawa sasa hivi wameshachanganya madawa. Baada ya kuanzisha vituo, watu wanakuja kwao, wanatoka kule, wanahudhuria, wao ndio wamekuwa kibar sasa, marejeo yote kwao. Sasa haya ni mambo gani? Kwa nini upeleke jambo Saudia na brother wako hapa anafuata tofauti? Maana tulipomradi wakasema kwani mlivyoona sisi tumekhalifu? Alisema hivyo amesimama. Kwani mjamfuata Sheikh Abdul Fadhili, Sheikh Abu Hashim, mkamuelekeza? Sasa kama Abdul Fadhili msimamo wake ni kwamba haifai kuanzisha kikundi, wewe kwa nini hujamfuata? Mkakaa meza moja kwanza mkayajenga. Bwana, mimi nataka kuhami kikundi, brother vipi? Bro vipi? Hii lugha inawachanganya, acha nitumie hiyo. Ndo mahala pake. Wanatuchanganya hawa, wanavuruga. Bro vipi, sisi nikaharibu huko kwenye mitandao tukashindwa kula ugali na pilau, nieleze bwana, vipi? Nataka niharibu. Mmenielewa? Lakini kwa nini upeleke hivi? Na kama ulijua na sauti imekufikia ya kwamba haifai kuanzisha kikundi na hakina asili, hivi jambo hili linafichikana kwa mtu ambaye ana adna ilmi katika sheria ya dini?
Ndio maana sisi wakati ule mwanzo kabisa kadhia ilivyoibuka wakasema pelekeni Saudia, sisi tukawa tunajiuliza tupeleke nini? Yeye tukawa tunajiuliza kwa tupeleke nini? Tulitatizika mashehe, tulikaa jilsa. Sheikh Jabir, si ndio? Yaani kumuuliza shekhe huko Madina kwamba yafaa kuanzisha kikundi, yaani liko wazi kabisa kwamba ni bid'a. Sasa wewe Hamisi Imamu, wewe ulipataje ujasiri wa kuhami kikundi hakina asili kwa audio 10, 10 nyingine, 15, mwanzo 4, si na ngapi na ngapi na ngapi, natetea. Unapambana ndugu zako masalafi kutetea lidudubwasha halina asili katika sheria.
Alhasili kwamba ni jambo kwa kuliwekea utaratibu huo wa vikundi, ikawa ni vikundi vimekaa katika mfumo fulani hivi, ni jambo ambalo halina asili.
Ah, sio akina shaka hawana adabu. Hatujalia hatuna adabu. Ndio maana nilisema jana, ninyi ndio hamna adabu na sunna. Ninyi mashehe. Sisi hatuna adabu kwenu na lazima tuwakosee adabu kwa sababu mmekosa adabu na sunna. Al-ulama warathatul anbiya. Ya laiti mngejua nafasi kwamba ninyi ni mashaikh au ni maduat, mnakuwa nyuma ya maulama na mashaikh na kibar, mkafuata nyayo za mitume salawatullahi wasalamu alayhi ajma'in, bila shaka mngepata heshima yenu. Kama alivyosema Sheikh Shafi jana, sunna ndio natakiwa wewe ikuheshimishe, sio hizi kwamba mimi nikiwa kwenye sunna ndio naiheshimisha sunna, nikitoka sunna itadondoka au itashuka. La, utashuka wewe. Waman yuhinillahu fama lahu min mukrim, hakuna mpati. Almuhimu, ulipata wapi ujasiri wa kuanzisha kidudu mwasha hakina asili katika sheria, na ndugu zako wakasimama kukiradi, ukasimama kutangaza muqataa juu yao kwamba hawana adabu? Wao ulipataje ukosefu wa adabu wa kuanzisha au kutetea kidudu mwasha hakina sheria, hakina asili katika sheria? Ulipataje ujasiri huo? Je, hiyo ni adabu? Muulizeni kama simama, hiyo ni adabu? Swali tunamuuliza ajibu kwa Mola wake. Sawa? Ndio maana swali la kwanza nauliza, wanaafikiana ikiwa jambo halina asili katika sheria na ukasimama kwa kinywa kipana ukawasha maiki kutetea, unadhani hauna dhima mbele ya Allah kwa kuwahalalishia jai jambo lao walionalo? Swali la 8 nataka. Swali la 9, je, kakako Abu Fadhl kabla kutoa sauti yake kufuata? Maka alisema nini? Kwa nini mseme huko mradi mngetufuata ndugu zenu tukakaa, yeye brother yake akamfuata? Atuambie kikao umekalia wapi na maukifu ni hivi. Naam, kamfuata. Kama hajamfuata, sisi tuna tofauti gani? Sisi tunasimama kuradi na yeye aliyoradi akiwa Pongwe, au mtu akiwa Mwanza sasa radi yake haina maana, akiwa Tanga sasa kwa sababu ni jirani, ni ibn ammi, hata akisema huko haina shida, si ndio? Asalamu la mwisho, katika buhuthi zote ulizowahi kusoma, weka msimamo mwanzo mpaka ulipofikia. Je, ulishawahi kukuta kanuni inayokupa nguvu na ushahidi wa kutetea kikundi hakina asili katika dini na kukisaidia? Ikiwa ndio, je, kuna tofauti gani kati ya hicho na Islamic Foundation? Maswali 10 kwa Hamisi Imam na maswali mawili kwa ndugu zao maduati, ukianza na Mujahid, Riyad, Munawi, Mbwana Abdi, Udai, ikhwa wengine wote wako, Abu Umair, Alakh Abu Abdullah Wanzega ndugu yetu na wengineo katika maduati katika dawa salafia. Swali langu na wauliza hawa ndugu hawa maduati waliosalia, ninyi mnaungana na yupi kati ya hawa wawili? Maana foto zinatofautiana, huyu kahami kikundi cha bid'a, huyu kakiradi. Ninyi mliosalia mnaunga mkono yupi, Abul Fadli au Khamis Imam? Hii ni dawa Sheikh, lazima watu wawe ni wa kweli na watu wawe na ushahidi wa ukweli mbele ya Allah, hata kama ni juu ya nafsi yao zao au la aqrabin na mfano wao, lazima watu wawe ni wa kweli. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Watu hao ni waadilifu mbele ya Allah, na Allah pumzi alizowapa na ilmu aliyowapa ni kwa ajili ya kuihami na kuitetea haki. Fattaqullah, mcheni Allah, mcheni Allah. Watu wanafanya talaubu katika dawa, ninyi mko mnatazama tu. Hii michezo nisema jana sana, michezo ya watu wamekimbizana, mtu kaiba huko, anakuja unamficha tu kwenye nguo yako, fulani kaiba hapa, sijamuona, umemficha tu ndani.
Sijamuona mwizi mimi, wakati umemficha. Ni michezo ya dawa salafia hii. Mchani Allah subhanahu wa ta'ala. Hii dawa ni dawa tukufu, ni dawa aziza, ni dawa ghalia, haifai kuchezewa, na watu wataulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Innal ladhina yaktumuna ma anzalna min albayinat wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nas fil kitab ulaika yal'anuhum Allah wa yal'anuhum al-la'inun. Watu wasifiche haki ni hali wanajua mnatetea nini? Matumbo haya, vyakula au maisha? Kwani mtu anakufa mara mbili, ukifa si basi? Mwahofia nini ninyi? Sasa acheni dawa basi, mfanye mambo mengine, shughuli nyingine zipo. Haya wakati mwingine tukisoma haya maneno ya Sheikh Rabi' alivyoelezea yule ambaye anaona woga kwa kuhofia labda hasira za mtu, labda ukali wa mtu, labda kadha ya mtu, bora akae nyumbani kwake akate vitunguu amsaidie mkewe na mamake. Sifanye shughuli nyingine, ziko nyingi. Dawa salafia inahitaji watu wa kweli mbele ya Allah. Hii si michezo, hii ni michezo, hii inafanywa dawa, ninyi mpo. Kwa nimewauliza wajibu au wajibiwe, na wasijibu wasipojibu, watu wenye akili na maarifa wanaelewa. Hao maduati waliosalia kwenye fitna hii ya Khamisi Imam ya kuitetea Jai, hawa wanaungana na Khamisi Imam au na Abul Fadli? Walimadha ma tusarrihun wama tubayinun? Kwa nini hamsarih na mbainishi? Kwa nini? Mna nini? Kwa nini hamweki wazi maukifu yenu juu ya jambo hili? Kwa nini hamsemi Abul Fadli na mkamnasihi? Ad-dinu nasiha. Qulna liman qala lillahi wa likitabihi wa lirasulihi wa lia'immati almuslimina wa 'ammatihim. Dini ni nasaha, dini nasaha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu watakao toe nasaha, nayo tutamalizia nayo inshallah. Kwa nini mnaungana na yupi kati ya hawa? Swali la pili, kwa nini msiitetee haki na kuiradi batil baina hizi kauli mbili? Sasa mwisho nawauliza watu wa kawaida, hao si maduati mashaikh, nawauliza watu wa kawaida, wanafunzi, awam, Waislamu, masalaf. Swali langu la kwanza, je, mnawaelewa hawa mashaikh? Mnawaelewa nini? Ninyi mnawaelewa? Mnawaelewa? Hawaeleweki, hawaeleweki. Ikiwa mawkifu kwa mtu aliyepinda, na watu wanatakiwa wafuate haki, ndiyo, na hata baadhi ya watu waliopinda katika zama hizi au kadima, mifano iko wazi kwenye vitabu vya jarh na ta'dil, mifano iko wazi. Hata waliopinda hivi karibuni kina Muhammad al-Imam na wengineo, walilazimika masalafu wote wanaipenda haki kufuata kauli ya yule jeruhi na aliyebainisha na kuacha waliona kinyume. Kwa Muhammad ibn Hadi hakadha, hali ilikuwa namna hiyo na mambo yalikuwa namna hiyo mpaka leo hii. Iweje mtu asiwe jambo, watu huyu awe huku hawe huku, lakini wanaendelea kula pilau pamoja, kukusanyana kwenye semina, si Zanzibar, si wapi. Huu ni uzembe na ni michezo katika da'wa salafia. Ni mambo ambayo kwa kweli hayaridhishi wala hayaridhiwi wala hayakubaliki wala hayavumiliwi. Kwa nawauliza ninyi, je, mnawaelewa hao mshehe? Na swali langu la pili, je, mnadhani wamefunga makubaliano gani? Kikawaida tu. Swali langu la tatu, hivi mnadhani Sheikh Abdul Fadhl kakutwa na nini? Ndio msimamo wake huyu tangu zamani? Yaani Abdul Fadhl alijulikana tangu zamani akilingania dawa salafia, ndio huyu huyu. Mnadhani amekutwa na nini? Sasa hayo ni yale ambayo nimependa kuyatanguliza.